Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena United TZA, tuweze kupata updates chache kuhusu kila ambacho kinaendelea katika taarifa za usajili pale klabuni Manchester United. Na taarifa kuhusu Alejandro Garnacho, lakini na taarifa pia kuhusu winga mpya ambaye Manchester United wanatamani sana kumsajili katika dirisha hili au dirisha la kiangazi, na habari nyingine nyingi ambazo zinakujia hapa hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Hujambo, habari ya wakati huu, na hizi ni taarifa mbalimbali za usajili ambazo nimekusanya jioni hii, na naanza na Fabrizio Romano ambayo ametupa taarifa kubwa sana na amezungumza kuhusu winga mwenye miaka 22 kutoka katika nchi ya Mali anayeitwa Douglas Nene ambaye anatajwa kwamba Manchester United wanataka kumsajili iwe ni katika dirisha hili au dirisha la kiangazi linalokuja. Taarifa kutoka kwa Fabrizio Romano ilisema kwamba United wamemuongeza kwenye orodha ya watu ambao klabu ingependa kuwasajili katika dirisha hili ama dirisha la kiangazi winga mwenye miaka 22 kutoka katika klabu ya RB Salzburg inayocheza katika ligi ya Bundesliga, kijana Douglas Nene mwenye umri wa miaka 22. Mazungumzo kuhusu bei na jumla ya fedha ambayo itatakiwa ili klabu iweze kumnunua kutoka katika klabu hiyo ya Salzburg bado yanajadiliwa na Manchester United bado hawajafanya maamuzi kuhusu kumnunua huyo winga na watafanya maamuzi kuhusu winga huyu hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo ilitoka jana actually kuhusu taarifa hii, lakini nilikuwa sijapata nafasi ya kuja kuizungumzia na nikasema angalau nitakuja nikwambie machache kumhusu kijana huyu. Kwa hiyo huenda taarifa hii tayari ushaipata, lakini jambo kubwa hapa ni kwamba ningependa kuzungumza ni kuhusu hasa wale ambao hawamjui huyu Douglas Nene ambaye ni winga wa RB Salzburg. Ikiwa umeangalia baadhi ya mechi ambazo Salzburg amecheza, ugundua kwamba ni winga ambaye anacheza katika upande wa kushoto, na ukienda kwenye page yetu ya X, katika page ya X pale kuna tweet ambayo nimeweka pale, nimekuwekea video inaonyesha angalau glimpse za aina ya uchezaji wake. Ukipata nafasi nenda hapo katika mtandao wa X, check page yetu pale, kuna video pale juu nimekuwekea, angalau utaweza kumuona jinsi ambavyo anakichafua kiwanja. Lakini kwa ujumla huyu ni mzaliwa wa Afrika ambaye amezaliwa katika taifa la Mali, lakini pia ni amechanganyika na Cote d'Ivoire, ambapo yeye amekulia Mali of course, lakini alizaliwa Abidjan kule Cote d'Ivoire, na kwa sasa ana miaka 22 anacheza katika upande wa kushoto na ni winga, ndo natural position yake ni winga wa upande wa kushoto, lakini pia anaweza kutumika kama mshambuliaji wa katikati, lakini pia kama winga wa upande wa kulia, na mguu wake ambao anatumia sana ni mguu wa kulia. Katika msimu huu wa mwaka 2025 katika mechi 14 amefunga magoli 4 na amepata assist 5. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na mustakabali mzuri katika siku za usoni. Mkataba wake wa Salzburg ambao upo hapo nao sasa hivi unaenda hadi mwaka 2028. Kwa hiyo ni mkataba mgumu kuvunja, lakini maana yake ni kwamba klabu ikiingia mfukoni ikaweza kuona jinsi ambavyo inaweza kufikia makubaliano na klabu hii, maana yake inaweza ikavunja mkataba. Lakini mchezaji ambaye ni potential sana kwa sasa, hata akisajiliwa anaweza asiwe mchezaji mkubwa sana, anaweza asiwe potential ya wale ambao tunatarajia kwamba wakija watafanya mabadiliko makubwa kwenye klabu, lakini naamini kwamba chini ya Ruben Amorim ni mchezaji ambaye akija anaweza kawa na madhara makubwa sana kwenye timu. Ni mtu ambaye anaweza kutusaidia na kufikisha katika nchi ya ahadi, kwa sababu ana skills nzuri sana, lakini pia mtu ambaye anajituma, na nimeangalia kidogo jinsi ambavyo anacheza, ni mtu ambaye pia anajua sana kurudi nyuma na kukaba. Kwa hiyo anaweza kutumika katika nafasi pia ya wingback, akaweza kusaidia sana katika timu ya Ruben Amorim. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Douglas Nene. Ukienda pale katika mtandao wa X utaona video ambayo nimekuwekea hapo kumuhusu, angalau unaweza ukaona a bit of glimpse zake katika aina yake ya uchezaji. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusu Diego Leon, yule ambaye ni left wing back ambaye tulimsajili actually siku zilizopita, lakini of course hakuna taarifa rasmi baada ya klabu kuthibitisha usajili huu, lakini usajili umeshakamilika. Na taarifa ya Fabrizio Romano imesema kwamba usajili wa Diego Leon katika nchi ya Paraguay umekamilika. Na ikiwa umeangalia katika page zetu za Instagram na katika page ya X, tumeshaanza kuweka picha. Nimeweka picha ambazo zimeonekana katika mitandao. Ameonekana akipiga picha na Kevin De Bruyne akiwa pale Manchester, lakini pia apiga picha na Akipiga picha na Martinez, na wengine, baadhi ya wachezaji wa Manchester wengine. Kwa hiyo ni usajili ambao umekamilika. Amefanya vipimo vya afya hapo jana katika jiji la Manchester na vipimo hivyo vimeenda vizuri sana. Kinachofuata sasa ni klabu kutangaza rasmi usajili wa mchezaji huyo kwa ada ya pauni milioni, kwa ada ya dola milioni 4 ambayo itakuwa na nyongeza ya dola milioni 1 kutoka katika nchi ya Paraguay, lakini ada hiyo ina nyongeza ambazo zinaweza kufika dola 3.5, kwa hiyo kufika jumla ya dola kama 8 hivi kutoka katika klabu ya Porteño ya huko nchi ya Paraguay. Hata hivyo, jambo la kujua ni kwamba huyu Diego Leon hatajiunga na klabu wakati huu. Atafanya usajili ukamilika, amepiga picha na baada ya hapo klabu itamtangaza, lakini atarudi katika klabu yake hadi msimu utakapoisha. Atajiunga na klabu hii Julai mwaka huu 2025, maanake atakuwa ready for pre-season ya msimu unaokuja inshallah, ikiwa itawezekana kuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inamuhusu Diego Leon ambao ni left wing back ambaye Manchester United amefanikiwa kumsajili kutoka katika klabu ya huko nchini Paraguay. Pia kuna taarifa nyingine kuhusu Alejandro Garnacho ambapo Napoli wametajwa kuwa wako tayari kutoa kiasi cha pauni, kiasi cha euro milioni 50 kuweza kumchukua Alejandro Garnacho kutoka katika klabu ya Manchester United. Hata hivyo, taarifa hiyo pia imesema kwamba Manchester United wanataka zaidi ya euro milioni 60 kumpata Alejandro Garnacho. Huyu aliandika habari hii ni Alfredo Pedullà, mwandishi kutoka katika gazeti la nchini Italia maarufu kama Sport Italia. Lakini mwandishi wa habari mwingine kutoka nchi ya Uingereza ameongelea pia swala hili la Alejandro Garnacho, akasema kwamba taarifa hiyo ina ukweli ndani yake. Napoli wako tayari kumchukua Alejandro Garnacho kwa kiwango hicho cha fedha ambacho kimetajwa, lakini Manchester United wanashawishika kukataa ofa hii na inasadiki kwamba United hawatakubaliana na swala hili kwa sababu wanamuona Alejandro Garnacho kuwa ana thamani kubwa, lakini pia hawapendi kumpoteza kirahisi. Kwa hiyo hii habari ya Garnacho ni kama haina mashiko sana, lakini ina mashiko kwa sababu klabu ilisema, taarifa zilitoka kwa David Ornstein wiki iliyopita kwamba Manchester wako tayari kumuuza Garnacho na Kobbie Mainoo ikiwa kuna klabu kubwa ambayo itakuja kutoa hela nzuri ambao wanataka. Kwa hiyo Napoli inaonekana kwamba wako serious. Kwa hiyo ikiwa wako serious, maanake hii inaweza ikawa triggering factor ya United kumuuza, lakini pia itategemea Napoli wanauza nini kwa Alejandro Garnacho. Wanauza ubingwa wa Serie A, wanauza nafasi ya left wing ambayo kwa sasa inaonekana kama imepotea Manchester. Kwa hiyo ikiwa ataweza kumshawishi kwamba wewe unaweza ukaja hapa ukacheza left wing ukawa mchezaji bora ukachukua ubingwa wa Serie A, Maradona alikuwa hapa na wewe ni Argentina, you can go into the boots of Maradona, vitu kama hivyo. Wanaweza kumshawishi na labda akaweza kukubaliana nao, lakini kwa sasa kama Ben Jacobs alivyosema, nafikiri itakuwa ni deal gumu kufanya, na natarajia kwamba United watakataa deal hili na Alejandro Garnacho ataendelea kuwa mchezaji wa Manchester United beyond msimu huu ambao unaendelea. Kama ambavyo alisema bwana kocha wetu alivyosema, alizungumza kwamba Kobbie Mainoo na Alejandro Garnacho ni wachezaji ambao wanafanya vizuri sana na angependa kuendelea kuwabakiza klabuni kwetu Manchester United. Kwa hiyo siamini kwamba wataweza kuwapoteza kirahisi. Basi mwanasoka, hizo zilikuwa ni updates chache ambazo nimekuandalia leo kuhusu usajili. Unaweza kuendelea kutufuatilia kule katika mtandao wa X, Instagram na TikTok. Kote huko tunapatikana kwa jina hilo la United_TZA, na hapa pia unaweza kulike, kushare na pia usiache kusubscribe ili uwe unaendelea kupata habari hizi kwa wakati muafaka. Basi naomba kwa sasa nikutakie wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.